Mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli.
Yote asemayo hutukia kweli kweli. Kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia
Basi twende huko, labda yeye aweza. Hawa ni majamaa waliopoteza punda, wanatafuta punda. Sauli na mfanyakazi wa nyumbani kwao wamepoteza punda za babake. Alafu wakati wanatafuta punda wakachoka. Walipochoka wakasema hivi, embu ni nani katika mji huu ni mtu wa Mungu tukaulize mambo ya familia ya kwetu, punda waliopotea. Kama ambavyo umekuja, punda wa kondoo umepotea, umepoteza afya, umepoteza kazi, umepoteza elimu, hupate upenyo, kila unachojaribu kinakataa, punda wamepotea, heshima yako imepotea. Leo umekuja kuuliza, jibu litatoka, jibu litatoka. Endelea, endelea, endelea.
labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu
Labda yeye aweza habari ya safari yetu. Naona nimekuambia madhabau ni mahali pa kuuliza. Yaani kuna watu leo watajua walikotoka na wanakoelekea. Wametoka kwenye mateso, wataanza kuona ushindi mbele, wataona heshima mbele. Nataka nikisema neno msifu mpokee kwa furaha na kwa heshima. Unajua maneno yanawajenga sana.
Amen.
Haya maneno yanaingia ndani yenu kwa spidi. Hebu sema kwa spidi.
Kwa spidi tunayoiendea.
Akasema tunaiendea.
Ndipo Sauli
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake,
akamwambia mtumishi wake, lakini angalia kama tukienda
lakini angalia kama tukienda
tumpelekee mtu huyu kitu gani?
tumpelekee nini mtu huyu? Angalia, sio mtumishi anasema nileteeni kitu. Si unataka kujua mambo yako? Hebu mguse mwenzako mwambie, wewe hapa sio kulala. Mwambie kukodoa macho sawa sawa uingize kitu. Hebu sema fire.
Haya.
Hebu sema fire.
Haya.
Unajua kuna watu wamezoea kwenda kanisani wanaenda kupasha viti moto. Hajui hata alichofundishwa. Kimuuliza umefundishwa nini? Yaani leo mwinjilisti amesimama tu, oh, yaani mimi nilikuwa nimelala tu. Nimeona tu kwaya. Basi. Yaani katika vitu vyote ameona kwaya ikiimba basi. Sio Sauli, sio Samueli anataka aletewe kitu. Sauli anasema tumpelekee nini huyu nabii? Kwa nini unapoachilia sadaka kwa mtumishi wa Bwana huu unachokoza madhabahu? Sielewi kama naongea na watu ambao wanasema amen. Sielewi kama naongea na watu wanaosema amen. Sielewi kama naongea na watu wanaosema amen. Kwa mfano, watu ambao huwa wanatoa sadaka za, kuna watu baadhi ambao wamekuwa wakitoa sadaka kuniwezesha ninapokwama. Wako katika kanisa, wako kama watatu, siwataji majina, ni wasiri maana hata sijawahi kutangaza. Wakisikia tu nimekwama wanajitoa. Wakati mwingine unashangaa sina mpango wa kuombea, lakini unakuta wakati mwingine sauti inaniambia kumbuka sadaka zao. Juzi mmoja akaniambia, baba, ni muhimu niendelee kukutia moyo kwa sababu kila nikitoa kwako mbona milango imefunguka, mbona napiga hatua tena zaidi. Kwa nini unapotoa sadaka kwa kuhani wa Bwana haumpi yeye, unagusa mbingu? Asielewi kama unanielewa jamani, sielewi. Sielewi. Sielewi, sielewi. Hebu endelea, endelea kidogo, sijui kama ni wafu au nipige pige vichwa vyenu niingize kitu. Nitoe ubongo mchafu niingize ubongo mwema. Si sawa jamani eh? Endelea kidogo, endelea. Anasema
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu.
maana chakula kimekwisha. Rudia tena, tumpelekee. Rudia tena wa mstari vizuri. Naomba kila mtu atege sikio.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake,
Ndipo Sauli akamwambia mjakazi wake,
lakini angalia kama tukienda
angalia hao watu wamepoteza punda, wanataka kwenda kuuliza kwa nabii. Je, katika hii boma niliyopo baba, naweza kweli kushinda au nimekaribia kifo? Baba, hata watoto wangu hakuna hata mmoja ambaye nitakunywa maji kwake, wote ni walevi. Baba, naweza? Sasa kabla hajaenda, je baba, huyu mume wangu ambaye haniangalii kweli naweza kuishi naye katika maisha hivi? Inawezekana kweli nabii? Sasa kabla hajafika kwa nabii anasema nitapeleka nini? Niguse kwanza madhabahu, kwa sababu unaweza ukatoa sadaka hata usieleze mahitaji yako, hiyo sadaka ikanena. Sielewi kama naongea na watu ambao, sielewi kama naongea na watu ambao, sielewi kama naongea na watu ambao rapa shakari ama saka. Unasema prophet, Anasemaje? Kamuulize mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema aligharimiwa fedha na waganga wa kienyeji. Siku moja akaona kwamba, akasikia habari za Yesu kama ulivyosikia habari za nabii Elisha. Akasema nitajipenyeza jipenyeza, sitamtafuta mchungaji, sitamtafuta shemasi, sitamtafuta nani yote, nitajipenyeza jipenyeza, nikishika tu upindo wa fadhila yake basi nimepona. Ngoja nikwambie, alipomgusa Yesu, maandiko yanasema nguvu zilimtoka Yesu. Hakuna mahali pengine unaona Yesu nguvu zimemtoka mpaka yule mwanamke alipomgusa. Kwa hiyo ukitaka nguvu zitoke kwa mtumishi kuja kwako, wewe mguse kwa sadaka. Umegusa madhabahu, umegusa madhabahu. Mguse mwenzako mwambie unaelewa uelewe. Maliza huo mstari niondoke hapa mimi.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani?
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani?
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu,
Maana chakula kimeisha vyomboni mwetu.
wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Wala wakati mwingine usipende kwenda kwa kuhani mikono mitupu. Kwani niulize swali. Hivi ukienda kwa Laigwana, anaitwa Laigwana nani? Utaenda mikono mitupu? Sasa mbona watu wa dunia wana akili kuliko wana wa nuru? Ndio Yesu alisema, unaweza ukaenda kwa Laigwana ni kumuomba kitu na mikono mitupu. Tena wakati mwingine na kilo 2 ya sukari, wakati unaweza ukaweka na nguo ndani. Sasa watu wamezoelea madhabahu, wanakuja kimazoea. Tena sometimes mtu anaokota ile mia iliyo, hebu fulani iko wapi ile cha jana ambayo umebakiza kwenye mboga, leta hiyo mia. Ndio kabisa anaenda anatupia kwenye vyombo. Chop. Mimi nimetoa, anaenda hivi. Lakini mbona ukipata ugonjwa, ukienda kule kwa daktari, mbona ugongi hiyo? Then umepata tatizo, unataka Mungu aonekane kwake saa ya shida, lakini saa ya raha humtaki Mungu. Saa ya tatizo, wako watu wengi wamekuja hapa wakati wana shida, baba naomba uniponye tu, naomba uniombee tu. Baada ya kuponywa steke. Huduma gani hiyo? Huduma ya vichaa. Na kama wapo mauti wakute walipo, wajue yupo Mungu wangu aishie. Mungu awakute huko huko, wapate shida ambayo itawafanya wajue madhabahu walioitukana ina nguvu kuliko madhabahu zingine, katika jina la Yesu. Angalia, Mungu anataka unapoachilia vitu vyako kwenye madhabahu, madhabahu iendelee kupata nguvu. Madhabahu inapopata nguvu, hiyo vitu vyako vinazunguka katika uwepo. Mungu anakutungukia, anatembea na wewe. Mnamkumbuka Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Petro, nenda akamwambia sadaka zake na sala zake. Sadaka na sala zinafika magotini kwa Mungu. Sadaka na sala kwenye madhabahu aliyokuwa anaitolea zimefika kwangu. Nenda akamwambie zimekuwa ukumbusho na kelele. Nataka nikwambie, nyanyua kiwango cha imani, achilia vitu vyako madhabahuni ili sadaka zako zikumbukwe. Kweli. Endelea, endelea kidogo malize.
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mkononi mwangu nina robo ya shekeli,
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama mikononi mwangu nina robo ya nini?
nina robo ya shekeli, ya shekeli.
Hebu sema shekeli. Hebu sema shekeli. Unaweza kusema baba, pesa eti hazipo, sadaka eti hazipo. Kamuulize mwanamke wa Sarepta. Alikuwa na shida kuliko wewe. Kwanza ni mjane. Alafu dunia nzima njaa imewaka. Achana sasa hivi nyie mnaona neema, unaweza ukawa na kuku na nini vitu kama vile. Achana na hiyo. Maandiko yanasema alibakiwa na kidogo ya mafuta na kozi ya unga. Yaani haijai hata kibaba cha mkono. Oh. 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 Alafu ukifikiri unafika mahali una chochote na kuambia, sasa Bwana anasema hivi, wewe usile, nipe mimi nile. Kwa nini ndani ya Eliya kulikuwa na nguvu ya kumfanya yule mama aweze kusafiri na kuishi? Ndani yangu kuna nguvu ya kukutamkia uweze kusafiri na kufungua milango mingine na kuweza kuishi. Sielewi kama kuna mtu anasema I receive today. I receive today. I receive today. Nakwambia leo kuna watu ambao wataonekaniwa kwa upya. Kama ni binti utaolewa, haijalishi wamesema umechelewa, miaka yako imeenda. No, leo maana umekuja kuuliza kwenye madhabahu, ninaenda kuachilia anointing, ninaenda kuachilia mafuta, naenda kuachilia ushindi. Oh, waliosema umechelewa kujenga, umechelewa kuoa, umechelewa kufungua biashara, unazunguka zunguka tu. Tatizo sio kuchelewa, tatizo ni position gani unaenda, tatizo ni wakati gani Bwana anaamuru, tatizo ni nani atakaye kuoa. Maana mkini kuna wengi wameolewa, lakini sasa hivi wanajuta kwenye ndoa. Lakini atakuja kijana mmoja.
Yes. Kila mmoja atasema tulifikirije amezaa hataolewa tena, lakini Mungu akamleta mtu usiyemtarajia ambaye familia ya kwenu watasema arapashaka. Watasema sio tatizo la kuolewa tu, lakini kijana aliyemwoa hatujawahi kumuona kijana mwema kwenye familia kama huyu mkwe. Ni jamaa wa pekee, ni jamaa ambaye amekuwa baraka. Sielewi kama naongea na watu ambao ungesimama na kupiga makofi upokea anointing hiyo. Ungesimama na kupiga makofi upokea anointing hiyo. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Mwanangu, hata kama uko hapo umechelewa kuolewa au uko kwenye ndoa unateseka, no, hujachelewa. Mungu hatishiwi na umri. Mungu anaweza kukukumbuka kwa wakati ambao hujatarajia. Pale ambapo umefika mahali unakufa, ndipo Mungu anasema huyu afya alitukuza jina lake katikati ya dunia na mbingu. Halo? Maliza niondoke.
Ya fedha nitampa huyo mtu wa Mungu,
Nitampa huyu mtu. Kwa nini ampe? Je, Nabii Samueli aliomba pesa kwa yule mtu?
Fedha hiyo atuambie njia yetu, njia yetu, njia yetu, njia yetu.
Pesa hiyo. Atuambie, hebu sema njia yetu. Hebu sema njia yetu. Hebu sema njia yetu. Hebu sema njia yetu basi kwa sauti. Madhabau haiendi sadaka, haiendi bila sadaka. Akasema njia yetu.
Hapo zamani katika Israeli,
Hapo zamani katika Israeli,
mtu alipokwenda kuuliza neno,
mtu alipoenda kuuliza na kama ulivyokuja kuuliza leo. Wewe unajua hata kama sitakunyanyua leo, lakini tayari kuna majibu najibu taratibu kwenye mioyo yenu. Tayari kuna watu walikuwa wamevunjika, kuna watu walikuja mahali hapa wamevunjika mioyo. Yaani ulipotoka nyuma sema acha tu niende, sijui hata leo kwenye hiyo ng'ombe kutatokea nini. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza hivi ni kama moyo wako unasema hata kama nasonga mbele. Arabasha. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Yamkini mwanaume amekuacha na ndio sasa hivi umekata kiuno hauna. Ulikuwa na mdunduko na yamkini alikuwa amependa huo mdunduko. Hujui. Yamkini hebu muulize mwenzako, mwambie ulimpendea nini mke wako? Au ulimpendea nini mume wako? Kwa sababu mpaka yule jamaa amekupenda kuna kitu amekupendea. Yamkini macho au masikio au mdomo au tabasamu lako. Yaani ukitabasamu mtu anasema ya huyu huyu huyu. Na mwingine amekupendea makalio, mdunduko, ukitembea tu anasema yes huyu. Na akapindisha kiuno sawa sawa, akaja kwenu na akanyenyekea sawa sawa na akakuchukua kwa gharama yote bila kujua kwamba ulipokuwa kwa mama yako huna mawazo kama hii ulionao sasa. Mafuta ulikuwa uombi, unachota tu maana uko kwa baba yako. Sabuni ya kufua ulikuwa utafuti maana babaka analeta, unachukua tu unafua. Wewe kazi yako ni kutafuta tu maji. Ulikuwa unalala unayetaka, unaamka saa unayetaka. Na umeingia kule bila kujua kule kuna moto. Huo moto umekata kiuno, imekuwa flat, sio mdunduko tena. Na jamaa sasa hivi anakuona akiangalia huna kiuno, anatafuta wenye viuno zaidi. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba yamkini ndivyo ilivyo, lakini na ujumbe kwa ajili yako. Mungu akang'arishe nyota yako, akuone kwa upya tena. Mungu akang'arishe nyota ya mume wako aonekane tena kazini. Mungu akang'arishe nyota ya watoto wako watoke vijiweni waje wajenge. Mungu akang'arishe nyota ya watu waliokuahidi kazi wakutafuta sasa. Sielewi kama kuna mtu anapokea, sema amen, sema amen. Maliza, maliza, umemaliza?
hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno la kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji.
Hapo zamani katika Israeli alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, usema hivi, haya twende kwa muonaji. Hebu sema muonaji.
Muonaji.
Kumbe mtumishi wa Mungu anatakiwa waone, sio vipofu. Na ndio maana huku ulikotoka, sema huku ulikotoka, gusa mwenza, mwambie huku ulikotoka, mchungaji wako na muono wa kawaida ana moto. Na ndio maana huko ulikotoka, sio hapa. Hebu sema sio hapa. Na kama uko hapa na kuumbua leo kwa damu ya mwana kondoo. Huko ulikotoka wachawi wamekaa madhabahuni.
Ndio maana mkiingia kanisani mnafuta usi, unakuta mtu mpaka ah. Bwana asifiwe. Amen. Hujawahi kuona? Yaani kuna mtu automatic yeye akienda kanisani wa kulala tu. Ukimuuliza ilifundishwa nini? Amna. Sababu kwa nini kule kule madhabahuni kuna maagent? Kule kule madhabahuni kuna wachawi. Kule kule madhabahuni kuna watu wanauza vitambaa na maji ya maiti. Kule kule madhabahuni kuna wale wanaenda kwa waganga wanawateka watumishi. Mtumishi anasimama kuhubiri neno, anachanganyikiwa anahubiri nini? Hakuna uwepo. Watu wamekuja na mapepo, wanatoka na mapepo. Agizo la Yesu, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Namba 1, toeni pepo. Namba 2, ponyeni magonjwa. Namba 3, tangazeni uhuru kwa kila moja. Namba 3, kila udhaifu uponywe. Hiyo ndio Injili Yesu ambaye ametutuma. Sasa kimwaka hadi mwaka hata mgonjwa wa kichwa hajapona, Yesu hayuko pale. Mungu sema mwenzako mwambie Injili ya Yesu na namba 1 ni kuhubiri Injili na kutangaza ufalme wa Mungu. Namba 2 kutoa pepo. Msema kutoa pepo. Na yeyote ambaye anaamini madhabahu na amezamisha imani kwenye madhabahu na kutamkia Mungu akupa anointing. Anayepiga makofi ndiye anayepokea. Na kutamkia Mungu akupa anointing. Akipita mwenye pepo karibu na nyumba yako, pepo waungue na chini apige kelele. Ukienda popote ukikaa na mchawi, mchawi atetemeke. Maana wewe ni fire, si wa kuguswa na mapepo. Asielewi kama naongea na watu. Yeyote anayeamini madhabahu na anauliza mambo yake, Mungu ananiambia leo wewe utakuwa fire kwenye hiyo ardhi, hawatakuweza. Awe jirani mtu mchawi, leo nataka nitamke macho yako yageuzwe ya ndani, waje kuona wakipigwa chini. Ndio kama mwenzako mwambie nabeba moto kwa jina la Yesu. Hapo zamani alienda kuuliza kwa Bwana, aliitwa mwonaji ambaye kwa sasa anaitwa, hebu sema nabii basi.
Nabii. Nabii.
Kumbe nabii ni mwonaji.
Amen.
Ni jicho la, hebu sema jicho la Bwana.
Jicho la Bwana.
Hebu sema jicho la Bwana.
Jicho la Bwana.
Uko tayari kumuona Bwana? Kwa hiyo ni muhimu. Kama juzi niliomba nani mtoe sadaka kwa ajili ya madhabahu. Si sawa jamani? Si sawa jamani? Vyombo inaponguruma, jengo linapojengwa, sadaka zako zinazunguka. Shetani akitaka kugusa vitu vyako, Mungu anasema ina ulinzi, nina haki na hii biashara, nina haki na hii kazi, nina haki asifukuzwe kazini, maana kule madhabahuni vyombo vinaongea kwa sababu yake, kule madhabahuni natukuzwa kwa sababu yake. Sasa Mungu anakuja kuangalia, unamlilia Mungu, naomba uniponye. Mungu anakuja kuangalia, hata ukumbusho kwako haipo. Siku moja nikawa namwambia mtu mahali hapa ni mgonjwa, nikawa naomba, kwa nini Mungu akaniambia hivi, uone kwenye akaunti yangu kule mbinguni ya kwake hamna hata senti ya kukumbukwa. Mungu akamwambia mwacha aende. Hivi unafikiri Mungu ni mwema kama mnavyofikiri? Sasa Mungu ni wa rehema. Kama ni wa rehema, kamuuliza Adam. Kamuuliza Adam, nimalize na ile. Adam anaenda kinyume, alafu mwanamke anamwambia, mnajua ndio maana wababa mlioko hapa kaeni na wake kwa akili sawa sawa. Mpaka leo hatujui siri aliyokula mwanamke na nyoka, mpaka leo hatujui siri. Na Biblia iweki wazi. Tunaambiwa tu alidanganya. Aliyepewa masharti ni mwanaume. Na ndio maana boma ambalo mwanamke anatangulia, boma lazima ianguke kwa kichwa. Mwaka hata kama mjinga, mpe tu nafasi yake, mheshimu tu alivyo. Mheshimu tu alivyo. Wale ambao wanatawala waume zao hawatasema amen, lakini nakuambia utapigwa mpaka chini. Hiyo sio nafasi yako, achia nafasi ya mwanaume. Ni kichwa tu, hebu sema ni kichwa tu. Adam ndiye aliyepewa maagizo ya kuangalia boma. Na unajua kwa nini mwanamke anang'ang'ania madaraka ambayo hajapewa? Hawa alianza kung'ang'ania mpaka leo. Ugomvi uliopo kwenye ndoa nyingi ni mamlaka, mwanamke naye anataka kutawala. Nataka naye la kwake lipite. Maana maadili nasema wote wakatawale. Sasa Mungu alichofanya alipunguza pia madaraka kwa mwanamke, kwamba utakuwa chini ya ujamaa, akutafutia. Sasa nenda kaangalia, nimalize. Adam alipewa masharti. Shetani akajua nikipita kwa jamaa huyu sitamweza.
Acha nipite kwa Hawa. Angalia alivyoenda. Eti Hawa, eti Mungu alisemaje? Eti ni kweli alisema msile matunda ya miti ya bustani? Akasema eh, ndivyo alivyosema. Akasema sasa ngoja nikuambie, Mungu anajua siku mtakapokula mtaona, mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama yeye. Hawa alipoangalia akaona yes, ni tamu, ni nzuri, peleka mkono. Alipokula akaona alivyo. Nini alichofanya? Akaenda kwa mume wake akamwambia chukua. Akamwambia na chukua. Maana yake ni hivi. Umewahi kuona mtoto, umewahi kumkuta mtoto anaiba nyama mama yake ametoka nje? Yaani anaiba nyama sufuria, anang'ata, alafu ukamkuta. Anamwambia, "Hey, ngoja mama aje." Anamwambia chukua basi. Chukua basi. Na unapokea. Ukipokea anamwambia sema. Tumeshaingia kwenye grupu. Na ndio maana Mungu alipokuja kumwambia Adamu uko wapi? Atasemaje wakati anamwambia wewe sema tuone. Siwahi kumwona mwanamke ambaye anamkamata mwanaume, unaenda kwa shida, unamwambia baba na shida 20,000, nakwambia subiri, subiri. Mama, Danieli yuko hapa nataka 20,000. Mwambie hamna. Mzee, hamna. Siwahi kuona hicho kitu. Nani huwa anafanya hivyo? Ni agano. Angalia Mungu alivyomlipua Adam, hakumwonea huruma. Toka! Maana mnasema Mungu ni huruma. Na ndio maana Ibrahimu alikuja kuingia kwenye agano baya, nimalize na hilo. Ibrahimu alipoitwa na Mungu akasema, Mungu, hii kuhubiri kwangu sitaki, tuingie agano. Akamwambia, okay, mimi ni ngao yako na dhahabu yako, mimi nitakuwa baba yako. Akaweka agano. Nenda akamkuta Ibrahimu, maana mnasema baba wa imani, baba wa imani, lakini alizini. Alizaa na mtoto nje. Tena maandiko yanasema alikuwa na masuria. Lakini humuoni Mungu akisema Ibrahimu ni mbaya. Ibrahimu alijua, alisema mimi sitaki kuhubiri, lakini kama ni kutembea nitatembea na wewe. Sitaki. Naomba tuingie ubia kabisa. Na Mungu hajavunja maagano. Kwa nini? Ibrahimu alijua kosa alilofanya Adam. Akasema usiniingize kwenye kosa hilo. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Wangapi wanasema leo wanapokea uponyaji wao katika jina la Yesu? Wangapi wanasema wanapokea uponyaji wao katika jina la Yesu? Madhabau ni mahali pa kuuliza mambo yako. Sema amen. Sema amen. Hebu nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa majira haya. Mimi ni shujaa popote nilipokuwa napita na kukataliwa, vitu vimenikataa, familia imenikataa, leo haitanikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyotanda leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu.